Okay, yes bana, karibu tena kwenye channel ya Fresh Music na mimi wanaita Prince Shibo, na nikukaribishe tu. Leo bwana nimekuja na tutorial ambayo nitawaonesha wale wote ambao wametuma comment. Wengi sana wamesema jamani, Shibo Fresh Music, hebu tufanyie tutorial ambayo itatuonesha namna gani ndio sisi wengine ndo tunaanza, ndo kwanza tume download hizi FL Studio, ndo kwanza tumeinstall, umetuelekeza namna ya kuinstall, tumesha install, ila tunaomba utuelekeze zile njia za mwanzoni kabisa. Yani mwanzoni ndo tunaanza sasa jamani, yani ndo tunaanza jamani. Bwana, nisiwe na maneno mengi, like, comment, share, subscribe. Waalike sana wana, inakuwa poa sana kupitia 0693314017. Hapo ndo tutakuwa tunawasiliana mimi na wewe, tunapeana 1 2 3, yani A to Z. Yes bana, nikianza kabisa bana, FL ukifungua itakuja katika mfumo wa namna hii. Unaona eh? Aisee bwana, nianze kuelezea kitu kimoja kimoja. Tukianza na dashboard huku juu kabisa, hapa juu utaona kitu kinaitwa hii hapa pattern mode. Hapa ukiweka kwenye part, kuna pattern mode, kuna song, kuna hii play, hii hapa stop, hapa kuna hizi namba, hizi ndo tempo, hii ni kwa ajili ya kurekodi. Unaona eh? Hiki hapa kialama hiki ni kimetronome. Yes bana, sasa leo nitaonesha namna gani mimi kama beginner sasa nilivyoanza. Bwana, ilianza kama hivi nyeupe, na nikaja hapa new, nikaenda new from template, yani empty. Yes, ngoma hapo niko bure. Kwa ninachofanya, unaona hii alama hapa, hii una view channel, yani una view if hii hapa kinakuja hiki kidude. Hiki kidude hapa ndo unapopanga snare, lim, yani zile plug zako unarudia hapa, sample nazo unazirudia hapa. Kama unaona hapa hii imeandikwa sample, hii ni sample, lakini hapa hamna chochote. Kwa mimi ninachokifanya, naenda huku, kimfano nataka nianze kupanga nini hizi percussion. Kwanza nitachagua tempo, kimfano tempo 90. Alafu unaona hii neno, hii faili la pack FL Studio yoyote kuanzia 2007 namba 7 mpaka leo hii tupo namba 24, lazima ukutane na hili faili iliyoandikwa pack. Yani ni la lazima, maana lenyewe ndo linabeba hizo sample za ndani za FL. Kwa hiyo mimi nilikuja nikafungua hili sample la ndani. Unaona hapa kuna hat, kuna kick, kuna kit percussion, kuna effect hizi CFX, snare, toms na vitu vingine. Unaona eh? Kwa hiyo mfanano na namna hiyo kabisa ndugu zangu. Yes, kwa hiyo unavyoingia katika hii neno pack ambalo lipo humu humu kwenye FL, hapa ndo utakutana na vitu vingi sana. Hapo utakutana na hizi drums mode, audio, flex, instrument, legacy, loops, lights, unaona eh? Sasa cha kwanza kabisa mimi kama mimi nilianzaga kwanza, na mara nyingi mimi ninavyofanya kazi au nilivyoanza kujifunza, nilianza na swala zima la melody, yani zile chords. Mimi nilianza na chords na nilijifunzia hivi, yani somo nilipolipata nilianzia hapa, nilifungua instrument hapa ndo nikapata keyboard. Hizi keyboard hapa ndo kuna hizi ni piano. Kwa kimfano nikichukua kama hii electric hii hapa, unaitupia hapa. Na unaweza kuitupia pale au unabonyeza cha kulia, unaenda open in new channel, nayo inafunguka hapa. Unaona hiyo? Nakata hii hapa. Humu ndani bwana ndo unapata hivi. Unaviona hivyo eh? Easy. Kwa mtu ambaye anajua kupiga kinanda au gitaa inakuwa haimlii vigumu sana, inakuwa rahisi kwake. Ila kwa wenzangu na mimi ndo hivyo, tutapanga hivyo hivyo. Bwana, humu ndo unapanga vitu vyako bwana. Huku kibona unaona unapanga, ukibonyeza unapanga. Sasa tempo ni 90. Unaona eh? Hapa ndo utapiga piano yako, au sio? Mfano tufanye mfano wa piano. Ngoja tuone hapa. Mfano sikiliza hii. Umesikia eh? Au hii nitaishusha. Umesikia inavyo sound eh? Yes. Hebu.
Hapo tusikie tena. Sikia. Sikia hapo. Sikilize. Sasa bwana ndo tunaanzaga hivi, afu baada hapo tunapanga zile za juu kupata ule ujazo ambao ninakuwa hivi. Yes, hebu utafutie. Yes. Hiyo. Aha. Sikia? Yes. Yes, hapo bwana unakuwa umepiga kodi yako safi kabisa. Bwana kama hivyo ninavyokuambia. Kwa hiyo hapo inakuwa zimepigwa hizo ambazo ni nini, hizi ni piano au chords ambazo zimepigwa hapo. Lakini nikuelekeze kitu kingine. Unajua ukija hapa unaona hii view playlist. Hii playlist hapa ndo unapanga vitu vyako. Yaani kama hiki hapa ambacho utachokipiga kitakuja kutokea. Unaona hii imekaa alama ya piano hii. Hii ukiweka hapa inapangika. Ukipanga hapa unaona unapopanga? Yaani hivi ndo unapopanga. Hapa ndo unapanga, unaweka urefu wa nyimbo yako. Ila vitu vyako unavipiga katika hii channel rack ambayo ni hii hapa. Unaona hii? Hii ndo unapiga vitu vyako hapa. Yaani hapa ndo unarudi vitu hapa. Ukitoka hapo sijui na bwana mimi nataka nipige vitu vingine. Unaona kama hii kiki unapanga hapa. Labda 4 4 hii hapo. Unaona eh? Yaani hapa ndo unapanga vitu vyako vyote. Unaona? Pia unaona? Kiki tofauti tofauti hizi. Unaona hizi? Sikiliza. Unaona eh? Umepanga kiki yako hapo, unakuja unapanga hati hizi. Unatupia hapa nazo unazipanga 4 2 by 1. Zipanga hizo nazo hapo, utazipanga zinakuwaje? Sikiliza ukizipanga. Unasikia? Unapanga tu, unapanga. The way unavyosikia sound unavyotaka upange. Tutakuja tutaonyesha namna gani inapiga biti za aina tofauti tofauti, michiliko na vitu vingine, na namna gani zinapangwa. Hii ni kwa ajili ya hii tutorial ya kuonesha basic tu. Aha. Umesikia? Naona vitu vyangu vyote napanga hapa. Yaani hapa ndo napanga vitu vyako. Naenda naangalia kitu kingine mimi cha kuweka hapo ni nini jamani? Unasikiliza sikiliza hivi. Unapenda na hiki labda. Twende. Unasikia? Kwa hiyo vitu vyako hapo ndo napanga. Ukishavipanga, kumbuka hivi uwezi ukaviweka vyote hapa. Sasa huku utafuta kuvileta huku. Hii si ndo channel yako, ushaiweka hapa, imetokea hivi, unakuja hapa. Unaenda kwenye split. Unaona hii imebaki peke yake. Ukija huku sasa kwenye hii playlist hii hapa, ngwa inakuja hili kitu. Ikija ndo utaona hii electric imekaa peke yake, kiki imekaa peke yake hii. Kwa hiyo unaanza kuweka hii kimfano, unakuja unaweka kiki yako kuanzia hapa au unaanzia hapa. Ushapanga hizi ni kodi zako paka hapa, kiki unazipangia hapa. Unaona eh? Alafu unaweka kwenye song. Unaona eh? Unaanza kupanga hizi ni zako, unapanga na hii.
Unaona hizo? Unaona eh? Unapanga. Kwa hiyo hapo ndo unakuwa mwanzoni kabisa unaanza kuiona namna gani biti tumeanza kuitengeneza. Mimi naamini hapo kuna mwangaza umeupata, lakini kama kutakuwa na swali lolote usisite kuwasiliana bwana 0693314017. Hii ni namna gani kwa mara ya kwanza kabisa unafungua yako FL na kuvifahamu baadhi ya vitu. Naomba nikuelezee baadhi ya vitu vingine. Nimekuonesha hii ni channel rack kwa ajili ya kupigia vitu. Nimekuonesha hii ambayo ni view playlist hapa kwa ajili ya kupanga vifaa vyako. Pia acha nikuoneshe na hapa, hii bwana ni mixer. Hapa bwana ndo vifaa vyako vyote utavileta hapa, na hapo ndo tutafanya mix. Next time tutaelezana namna gani tunafanya mix na vitu kama hivyo. Bwana mimi nikwambie tu usiache kusubscribe, usiache kushare na usiache kutuambia unahitaji kitu gani tuje kuelekezana. Mambo yawe poa sana. 0693314017. Ciao.